Kristo akawekwa hivi kwenye msalaba akabani Manara tunalianika juani. Achome jua la saa 4 mpaka saa 7 kumamake, afuliwe nguo zote abaki na kachupi.
Tanzania ngoja, kuna malaya
Atandikwe jua.
Anakimbia.
mwingine katutia uchungu leo, mama Wema Sepetu katutukana Watanzania wote
Anakimbia.
Jamani,
tunayogombania nchi yetu, katutukana wote. Mama Wema Sepetu, kuma la mama yake, kuma malaya mchafu, mtukaneni huyo mbwa.
jamani, na huyu Wema alitutukana sana. Wema naye alitutukana sana. Wema naye alitutukana sana, tumchomee nyumba yake.
Kwani ngoja bwana, huyu Wema ana duka pale Sinza pale. Hamna mnaonaga sana Sinza pale. Sinza ana duka pale.
Alitutukana sana. Kwa nini tunamwacha hivyo hivyo?
Sinza unaona?
Kwa nini tunamlemba yani?
Oya wanangu wa Manzese wanakucha hapa na kwa pale Sinza. Kwani huyu nanilii huyu?
Mama yetu anatuambia nchi ina amani, nyie watu mlioko nje mnatuletea utovu wa amani.
Huyu ana duka pale Wema Sepetu.
Kuma la mamako, amani ya mkundu wako au ya kuma? Malaya mchafu huyo. Bwana anaongea ujinga mbovu huyu.
Fanye doria ya Wema Sepetu, la sivyo tuchome hata nyumba yake,
Ana sura ana mkundu.
Wanangu kesho tukija
duka duka.
Yaani hawa lazima umteketeze familia yake yote, kuma la mama yake ndo awe na adabu.
tukikutana katika bunge letu. Oya, Damwana, tukikutana kesho, leteni mkija mnasema kabisa Wema Sepetu duka lake liko wapi?
Naam.
Wale wanakuagawana nyumba mjue.
Tunatafuta information zote,
Wale wanakuagawana nyumba.
Tuandae siku ya
tunatafuta information
Tuli
location tu.
zote.
Jackson tulimfurahisha huko Mbeya.
Tuandae siku ya location tu. Unasikia Marco?
Ndio.
Tulimfurahisha Tuli Jackson huko Mbeya.
Yule yule Wema nyumba hana, yule kapanga.
Hana hamu kabisa na Gen Z.
Wema nyumba hana, hata gari hana.
Kwa hiyo yeye alopanga tunachoma, kwani alopanga yeye agombane na mwenye nyumba, kwani kuna shida gani?
Kibiriti atajua mwenye nyumba, atajua kumara mamake.
Ha?
Kibiriti, njuku, kibiriti.
Sema yule
Huyo anayesema Wema tumuache, huyo anasema Wema tumuache.
Hana ndio nyumba Wema amepanga.
Unamwonea huruma gani? Alitutukana hivyo, ndugu zetu wamekufa, anaanza kututukana. Tumwache kwa nini? Tumwache yani, kimfano.
unasikia wanangu?
Na huko hapa juu. Cheka nao.
Tageti kuna mmoja hapa kaandika vizuri.
Cheka nao. Wewe unataka kucheka nao.
Magereza
Mange
Ngoja kwanza
TV
Kimambi
Marco.
Radios.
amesema mtoto wa Wema aitwe Kifo.
Ngoja kwanza Marco.
Kifo cha watu wa tarehe 24 ndo mtoto wa ndo huyo.
Ngoja kwanza Marco. Da mwana ngoja kwanza. Da mwana ngoja kwanza. Wewe cheka nao. Wewe unataka kucheka nao hawa wasenge hawa. Wewe cheka nao, unataka kucheka nao hawa wasenge hawa kwa mama yake. Oya mwanangu, ubinadamu huu unautoa wapi? Wasenge wametuua, wasenge wametuteka, wasenge wanatufanyia mabaya, wasenge hawapazi sauti na wakati ni wasanii, wasenge wanatukebehi na kutudharau kila siku. Oya cheka nao tena, badilisha hilo jina mwanangu. Wewe unataka kucheka nao, si ndio? Oya mwanangu, hapa tuna roho mbaya hapa kwa mamake, tuna roho mbaya nginja nginja. Yaani hapa ni kukanyagia shingo kwa mamake, yaani tuna roho mbaya kwa mamake. Wao wametuonesha roho mbaya, sisi tunaonesha mara mbili kwa mamake.
Oya Tanzania mamake, Tanzania, oya Tanzania.
Oya.
Wanangu mkitageti vituo vidogo, yani vituo vidogo vyote mkitageti usiku mamake. Vituo vidogo vyote vikitagetiwa usiku, mkikuta bunduki wanangu, mkikuta bunduki kumala mama yake, mkikuta bunduki kumamake, hamna kuacha wanangu, safari ni mbele kwa mbele kumamake. Nchi hii itakombolewa kwa wanavyotaka wao, kwa sababu wao walivyokuja mwaka jana ndivyo tumewapokea na ndivyo tutakavyowapokea, ndio tunavyoendelea nao mamake. Alafu mnasikia wanangu, issue nyingine nataka niwaambie wanangu, najua wanangu mnanisikia kila kona, make nikishaongea mimi Malcolm najua nina kodi sehemu zote kumamake. Tunduma nishamaliza, nishapiga msasa kumamae, muda wote kikinuka nyie mtakuwa shahidi, mtasema Malcolm kweli ulisema. Nishamaliza mimi Mbeya nishamaliza. Mwanza sina habari kwa sababu si ni yule dogo alikuwa yuko Mwanza, wale madogo sijui mamake sasa hivi sijui nawapata vipi kwa mamake, walikuwa wanapiga nondo, si ndo alishauawa, yani hata sielewi mamae, umeona. Lakini ninachotaka kusema kitu kimoja
We kaka Malcolm, kaka Malcolm, kaka Malcolm, kaka Malcolm. Watu wa Mandutu hatujafa, watu wa Mandutu hatujafa, watu wa Mandutu hatujafa, watu wa Mandutu hatujafa.
Okay mwanangu, okay mwanangu, kurasa kosoma kurasa mwanangu, choma kurasa kumala mama yake.
Watu wa Mandutu tuko imara sana, watu wa Mandutu tuko imara.
Oya tarehe 7 mwanangu, umesikia?
Watu wa Mandutu tuko imara sana, tuko imara sana.
Aki mwanangu, ngoma inaanza usiku kumamake, hamna mchana, ngoma inaanza usiku kumala mama yake.
Eh, naam. Hiyo brother, hiyo inaanza hiyo game inaanza kucheza hiyo mechi inaanza saa 6, saa 6 itaanza saa 7:00 na tarehe 7 dakika 0 na mwezi wa 7 dakika 0.
Umeelewa mwanangu? Ngoma usiku. Umo Omboi.
Hiyo mechi inaisha hiyo, haigawanyiki hiyo. Hiyo mechi haumwambii jirani, hiyo mechi unamkaa naye unafanya naye mwenyewe.
Omboi, unaona cha kufanya sasa?
Hiyo mechi umwambie hata rafiki. Hiyo mechi haina rafiki, hiyo mechi inacheza mwenyewe.
Tupigie minanda Omboi, tupigie minanda mwanangu. Pia Omboi, angalia, sikia, kinachotakiwa Omboi ni kufundisha mbinu Omboi za kutoa watu kwenye manyumba kumala mamake. Hamna mtu kulala huo usiku, hamna mtu kulala kwa mamake.
Unachofanyika hapo Mboi, hizi transformer za kitaa, transformer za kitaa, unashanielewa Mboi? Transformer za mamake hizi hamna polisi atakao anatembea. Hizi zote zinapigwa moto. Hizi tukiwa na lita hii moja kumamake transformer tunapiga moto kwanza za kitaa. Zile pale mnazitupia hata kama blanketi au kama kigodoro kumamake pale juu. Lakini kile kigodoro unakuwa kumamake umeshakitia kama mafuta. Ukishakuwa umekiweka pale juu pale kwenye transformer, mmekirusha.
Malcolm we. Malcolm.
Alafu kile mnakitia kiberiti kumamake.
Malcolm.
Mkishakitia kiberiti, tulia damu mwana nimalizie.
Brother, unasikia?
Ukishakitia kiberiti kile nanili kwenye pale kwenye transformer unarushia pale. Ile transformer lazima libutuke kumamake. Kazi ipo leo kumamake. Lazima ile nani ile transformer libutuke. Likibutuka ile transformer, nakwambia hivi, mtaani hakuna atakayelala kumamake.
Transformer likipiga baruti. Transformer linapolipuka kwa mamake. Malcolm, Malcolm.
Hapo ndo kimenuka na hapo ndo kimewaka na maandamano ndo yanavyoanza kumala mama zao.
Unasikia Malcolm?
Kaka Malcolm, nikwambia kitu kimoja sawa?
Transformer inavyoitika na transformer inavyoitika kwa mamake.
Unasikia watu ambao tuko Mandutu, watu
Hey. Usitaje location, usitaje location, usitaje location. We tulia mwanangu, usitaje location uko wapi?
wa Mandutu hamna shida, watu wa Mandutu tutaelewana tu, watu wa Mandutu wanaelewa hapa kaka. Hata wewe Malcolm kama unatoa kodi ya kule Homeboy, sema Mandutu, Mandutu naelewa. Ukisema Mandutu naelewa.
Location, msitaje location mliopo ni hatari. Oya, Malcolm.
Tanzania na wewe hujaelewa.
Naam.
Hiyo Mandutu mamake, hiyo Mandutu wewe hujaielewa mamake. Hiyo Mandutu hiyo mkoa. Mama, hiyo Mandutu mkoa mamake. Hiyo Mandutu yani ukishatajwa Mandutu, watu wa Mandutu wanaelewa, yeye hawezi kumaliziwa mwisho. Hiyo watu wa Mandutu wenyewe wanajua kabisa pale tunatoka vipi, wanamaliza vipi. Hapo huwezi ukataja kodi ya sehemu, kodi ya sehemu kila mtu anajua. Mbagala inajulikana. Umeona? Mbagala inajulikana. Wanangu wa Mbagala, tunaendelea tulipoishia kumamake. Mchengwela ana maduka pale, zile frame zote kumamake, choma moto kumala mama yake, choma moto kumamae. Na jinsi ya kuchoma moto zile frame, wanangu, niwaambieni kitu kimoja, petroli haichomi kumala mama zao, petroli haichomi kumamake. Hiyo ni unavunja frame moja kumamake, mnatumbukiza mtungi wa gesi afu mnauachia ukiwa unaema mtungi, unapiga puchi. Ukishakuwa unapiga puchu mtungi wa gesi, mama yenyewe mnakaa kwa mbali, mnaweka kama kiganja hivi, unaona ile dude nini? Umeona ile nasikika kwanza kumamake. Unaona ile pale kama mti, ule mti unauzungusha kama nani kitambaa, alafu unamwaga mafuta ya taa.
Oya kumamake unasikika kumamake.
Ukishamwaga mafuta ya taa, ule mti ule unaurusha kwa ndani kumamake. Ukishaurusha kwa ndani ule pale mti, lazima mle ndani na ile gesi lazima ilipuke. Si mnanielewa? Sasa hivi ni mwendo wa magesi. Oh, nasikika kwanza kumamake, mwendo wa magesi nasikika kwanza.
Maki unasikika kumamake unasikika, twende nalo.
Umeelewa? Sasa hivi mafuta ya taa yamepanda bei, mapetroli yamepanda bei. Kama mapetroli yamepanda bei kumamake, sasa hivi tunaenda na mapetroli tunaenda na magesi pale hapa Mbezi Beach. Wasengi hapa Mbezi Beach wameweka na kituo cha gesi mamae. Hichi kituo cha gesi chote kinapigwa moto kwa sababu kimekaa kimaslahi ya Abduli. Wanangu na wawasha kile kituo cha pale pale na wapi Mbezi Beach, hiki kimekaa kimasilahi ya Abduli kumamake, hiki kinapigwa moto mamae. Alafu tena wanangu, nisikilizeni, waambieni wanangu wa Gaza, wanangu wa Gaza, mwendo wa kuharibu barabara ndio mpango kumamake, hakuna gari itakayopita kumamake. Mwendo wa kuharibu barabara kumamake, barabara kuanzia pale. Wanangu wa Gaza, mimi nikisema hivyo Gaza mshanielewa kumamake. Kimara, hichi kituo cha hapo kilichokuwepo, kituo hiko cha Kimara hiki cha kuchoma moto mazima kisiwepo maisha yote hapo mamae. Tutahukumiana wenyewe kwa wenyewe mpaka nchi inapata uhuru. Kama hivyo amemhukumu Omboi, Omboi amemhukumu kimakosa Tundu Lissu. Hasa kama amemhukumu Omboi kimakosa kwa mamae zao, sisi lazima na sisi tuwahukumu tunavyotaka sisi, yani tutahukumu barabara, hakuna kupita mtu mamae.
Umo umo kumamake, umo umo kumamake.
Na likipita gari kubwa kumala mamae zao usiku, gari kubwa zote kuanzia pale Kibaha, wanangu wa Kibaha, yani mnifurahishe kwa kitu kimoja, Kibaha gari kubwa mnachokifanya, mmesikia wanangu, mnatia kiberiti kumamake. Mkitia kiberiti kumamake, gari ile pale inafunga barabara, ile migari mikubwa ile, si mmenielewa? Ikipigwa kama mitatu pale, migari mikubwa pale imefunga barabara, polisi hawataweza kupita kuja huku kuja huku kumala mamake. Serikali za mtaa zote piga kiberiti, hakuna atakayekwenda serikali za mtaa mpaka tunapata uhuru kwanza. Sasa hivi wanangu, si mnanielewa? Si mnanielewa kumama? Alafu sasa niwaambieni kumama, umeona nanili hizi nini hizi wanangu, hizi nini hizi nini hizi nini, mnajua wanokonoko wa mtaa Wanokonoko wa mtaa mnawajua.
UVCCM, UVCCM.
Wanokonoko wa mtaa mnawajua. Mama, tunawafurahisha safari hii.
Wasenge wasenge UVCCM.